Bana, ukweli huwa haujifichi siku zote, na wanasemaga unapochanganya mafuta na maji huwa siku zote vinakuwa vinajitenga, yani haviambatanishi. Of course unapozungumzia wasanii ambao ukizungumzia top 3 ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa Tanzania na Afrika ya Mashariki, huwezi kumwacha mtu mzima Harmonize. Harmonize amekuwa akifanya poa pia, lakini pia licha ya kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na kufuatiliwa sana kwa karibu kwa siku za hivi za karibuni, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wana maendeleo makubwa sana kupitia muziki wao. Ni moja kati ya wasanii ambao wanavuta mkwanja mrefu sana katika shows, katika platform zao, YouTube na platform zingine ambazo wanauza kazi zao. Ni moja kati ya watu ambao pia wana thamani kubwa kwa sasa, kwa sababu unapomhitaji Harmonize katika moja ya show yako ni lazima uandae mkwanja mrefu sana. Hili linadhihirisha pale ambapo anafanya investment katika vitu vyake, maisha anayoishi na vitu kama hizo, na ameonekana ni moja kati ya watu ambao wanamiliki ndinga nyingi kali za gharama, tukiachana na zile ambazo ameweza kutoa kama zawadi kwa mpenzi wake Kajala, Range Rover, Range 1, Range 2, lakini pia yuko na listi ndefu ya ndinga ambazo kwa wastani anaweza kabadilisha gari 3 mpaka 4 kwa wiki. Amekuwa akipaki mikoko mingi sana kama ambavyo unaona hapo kwenye video, na inaelezwa kuwa ndiye msanii ambaye pia anaongoza kwa mkwanja mrefu katika top 5 ama top 3 ya wasanii Bongo. Huwezi kumwacha pia Harmonize pale kwa wasanii ambao wanaongoza kuvuta mkwanja mrefu sana. So hii imethibitishwa na watu mara tu baada ya kuona vile ambavyo ana endorse, lakini pia vile ambavyo ana invest kupitia hizi kazi zake na vitu kama hizo. So una kipi cha kuzungumza baada ya hili na una nini cha kusema kuhusiana na hiki? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki. Je, unahisi anastahili kuwepo katika top 3 ya wasanii ambao wanaingiza mkwanja mrefu zaidi? Lakini pia mawazo yako hayo pia unaweza ukanipangia namba 1 ni nani, namba 2 ni nani, lakini pia namba 3 ni nani. Nataka nione vile ambavyo wewe unawapanga listi ya wasanii wako kwa ambao wanaingiza mkwanja mrefu zaidi. Lakini pia utaniambia kwako wewe namba 1 ni nani kutokana na takwimu zako, na namba 2 ni nani kutokana na takwimu zako. Hata hivyo namba 3 ni nani kutokana na takwimu zako na vile ambavyo wanavuta mkwanja mrefu kutokana na kazi zao ambazo wanazifanya. So your time is now, drop your comment kupitia comment section ili tuweze kusawa zaidi. Pia shukrani sana kwa kuwa ambaye tayari umesubscribe Bongo Trend TV, lakini kwa ambaye bado, your time is now. Cha kufanya ni kubonyeza subscribe na kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa mwanafamilia wa karibu kabisa kwa kuweza kupata habari zote za mastaa ndani na nje ya Tanzania. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.